Lengo kuu la mkutano huu ama lengo la kuwaalika ndugu waandishi wa habari pamoja na wadau wote ni kuwafahamisha kuhusiana na uzinduzi wa albamu yangu mpya ambao unaenda kufanyika jijini Dodoma tarehe 27 Oktoba. Kwa hivyo hii ni fursa pekee ya kuwakaribisha wote wadau, ndugu waandishi wa habari pamoja na marafiki wote katika siku hii kubwa ambayo tunatarajia kuzindua album ya kwangu mpya ambayo itakuwa ni tarehe 27 Oktoba, siku ya Ijumaa, jijini Dodoma. Album hii ambayo tunakwenda kuireveal leo, jina lake na cover yake, ni album ambayo imeongozwa na ndugu Sharif almaarufu kama Darasa, kama ambavyo mnamfahamu kama executive producer. Ndio maana tuko naye hapa leo, sababu ndio muongoza hii project. Na uzinduzi wa album yenyewe utafanyika jijini Dodoma kama nilivyosema, na utaambatana na burudani ya live music ambayo itaongozwa na mimi mwenyewe kwa kushirikiana na Darasa pamoja na surprise kubwa sana, lakini pia tutakuwa na vikundi vya asili kutokea Dodoma. Utakuwa ni mwanzo pia wa tour ambayo itakwenda kuzunguka Tanzania nzima ikiangazia maeneo mbalimbali kama utalii na vile vile pia kuonesha vitu special, vitu vya kipekee vinavyopatikana Tanzania, lakini bila kusahau burudani katika mikoa 15.
So mimi na Ben tuna nyimbo zaidi ya moja, pengine sio zote zitakuwa kwenye hiyo album, lakini mimi na Ben Pol tumerekodi nyimbo zaidi ya moja. Tumerekodi nyimbo nyingi sana ambazo kwa kuhakikisha wasanii wengine pia wanapata nafasi kuwekwa kwenye album yake, sio zote tutaziweka kwenye album hii ya kwanza. Nyingine zitakuja kwenye album yangu, nyingine zitakuja kwenye album yake nyingine. Lakini tumerekodi nyimbo zaidi ya moja, na kwenye album pia itakuwepo nyimbo nyingine ukiachilia tu Show Off.
Tunaenda kuizindua leo. Flamingo ni ndege ambaye anapatikana Tanzania. Sidhani kama watu wengi watakuwa wanafahamu. Anapatikana pia Tanzania na ni ndege ambaye ana rangi nzuri, ana muonekano mzuri, lakini pia ana sifa ya kuhimili mazingira magumu ya aina yoyote. Kwa hiyo Ben Pol ni mwanamuziki ambaye ana rangi nzuri kwa maana ya nyimbo nzuri ambazo zinapatikana kwenye album hii ya Flamingo, lakini pia ni msanii najitafsiri ama najitazama kama msanii ambaye nimeweza na naweza kuhimili mazingira magumu yoyote pasina kuharibu uwezo wangu wa kubuni ama uwezo wangu wa kudeliver kile ambacho ile zawadi ya kipaji ambayo Mwenyezi Mungu amenipa.